Ni jumba lililo sawia na gofu, jumba la baraza la jiji, mmoja ya vile vyumba vitakavyopandisha gharama za kupanga kuambatana na ada mpya za baraza la jiji. Hapa ni mtaani Buruburu. Tegemeo la wananchi hapa ni kuwa zile shilingi bilioni 3 zitakazopatikana kutokana na ada hizo mpya zitatumiwa katika kuboresha makazi haya.
Of course mnasikia mpaka corruption yenye iko kwa City Hall, hizo pesa zinaendanga kwa mifuko ya watu.
Lalama zao zikitokana na sababu kuwa gharama imekuwa ikiongezewa kila mara na wala hawaoni mabadiliko. Ukitizama mtaani Woodley, nyumba za Joseph Kang'ethe ni za kifahari kwa njia aina yake. Hapa gharama ni shilingi 7,500 kwa mwezi. Ungedhani hapa gharama ingelikuwa juu kidogo, kwani ni eneo lilo karibu na jiji na kisha uwanja na nafasi kubwa kujibarizi.
This ought to be done in a planned structure.
Na huku wakielekeza mzigo wa gharama za juu kwa wenye teksi, bali na shilingi 400 watakazolipa kila siku. Kumbe baraza watoza shilingi 6,200 kila mwaka ili kuwaruhusu kutoa huduma za teksi katikati mwa jiji.
Sasa kutoka hiyo pesa yote wanatulipisha, hata kama hiyo ni 140, ni barabara gani wameshatengeneza na kumekaa tu vile vile kulikuwa tabere. Kwa hivyo mimi sioni kama haja yao ni kutengeneza barabara. Haja yao pengine wako na haja na pesa na njia ingine.
Kweli, tizama barabara hii katika mtaa wa Donholm. Wanakandarasi wao tayari wamekamilisha ukarabati kama miezi 3 hivi iliyopita, na barabara ipo sasa katika hali hii, mashimo na msongamano waliodhani utakwisha baada ya upanuzi ndio sasa umezidi.
Hata wakati zilikuwa 70 zikakuja 140, hakuna kitu yenye tumeona change. Kwa hivyo hata sasa kutoka 140 kwenda 300 sidhani kuna kitu kita change. Yeah, cause actually hata venye tunajua mambo ya city council it's not straight.
Kama huyo mtu sasa, kama wale walikula hizo za makaburi, hata hiyo inafikiria pengine wanataka kuweka tu huko huko hata hizo wakule.
Ni baraza lilozingirwa na kufunikwa na kashfa, ile kashfa ya maziara, shilingi ni milioni 283. Na je, unakumbuka ile kashfa ya mkufu wa meya? Gharama yake ilikuwa ni shilingi milioni 3. Na hilo kando, kuna ile kashfa nyingine, moto ulioteketeza baraza hili ili kuteketeza ushahidi katika kashfa fulani.
Hii ni barabara iliyofanyiwa ukarabati miezi michache iliyopita. Kitita kikubwa cha fedha kikatumika hapa, kumaanisha hata ingawaji baraza hili litaweza kupata bilioni hizo 3, hali itasalia kama hii katika barabara zetu, na tabia itakuwa ni ile ya kukodi wanakandarasi wasiotekeleza majukumu yao ipasavyo. Purity Mwambia, KTN Leo, Donholm.